Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fallahumma 'allimna wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha' wa huwa al-'alimul qadir. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye astahiki kuhimidiwa na kumshukuru yeye kwa neema ambazo ametujalia, neema tofauti tofauti, neema ambazo kwamba lau tutaweza kuzihisabu basi haziwezi kudhibitika. Na akbaru ni'matin, neema kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha ni ni'matul Islam, neema ya Kiislamu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin ala hadhihi an-ni'ma. Halaka zetu ambayo tutakuwa nazo tumelenga kuelezea na kufahamishana kuhusu dauru shabab, dauri ya mabarobaro katika jamii au katika jamii ya Kiislamu. Barobaro ana dauri gani na amecheza dauri gani katika kujenga Uislamu, na Uislamu wamuangalia kwa jicho gani huyu barobaro? Ndugu wa Kiislamu, ndugu mabarobaro, kabla hatujaingia katika Uislamu kutuonyesha dauri ya barobaro ni mtu gani na ana umuhimu gani katika jamii ya Kiislamu na amefanya kazi gani, na Al-Qur'anul Karim imemzungumzia namna gani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemzungumzia vipi barobaro na alikuwa na ihtimamu gani. Kabla ya haya yote, ni nani barobaro kwanza? Ni nani barobaro? Qala Ibn Hajar, asema Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari ambao ni sharhi ya Sahih Al-Bukhari, asema wa asluhu al-harakatu wan-nashat, asli ya barobaro ni haraka na nishat. Akasema Ibn Hajar rahimahullah, wa huwa ismun liman balagh, barobaro hutalikiwa kwa jina la yule ambaye kwamba amefikia haddi albulugh, hadi ya kubalighi mpaka kufikia miaka 30. Hii ni taarif ya Ibn Hajar al-Asqalani. Na al-Imam al-Qurtubi rahimahullah atuambia katika kutufahamisha ni nani barobaro, asema yuqalu lahu, huitwa huyu barobaro kuanzia miaka 16 huitwa huyu alhadath, na mpaka miaka 32 huitwa barobaro. Yani kuanzia kubalighi mpaka miaka 16, na kuanzia miaka hiyo mpaka miaka 32 huyu hutalikiwa kwa jina la barobaro. Na kadhalika al-Imam Az-Zamakhshari Atuambia barobaro ni yule ambaye kwamba kuanzia kubalighi mpaka kufikia miaka 32, huyo ndio huitwa barobaro. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah asema al-asahu al-mukhtar, kauli iliyokuwa sahihi iliyochaguliwa kwamba anna shaba, barobaro ni yule ambaye kwamba man balagha, ambaye amefikia haddi ya albulugh, ambaye amebalighi, walam yujawiz al-thalathina, na hajapitisha miaka 30. Na al-Imam al-Qarafi pia akatuelezea kwamba barobaro ni baada albulugh, inaitwa barobaro mpaka miaka 30, mpaka miaka 30. Hii ndio taarifu fupi ya barobaro ni mtu gani katika lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim asema huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma yukhrijukum tifla. Mungu akatupatia habari kwa bidaya tufula, mwanzo wa uchocho, baada ya kumwelezea marhala ya mwanadamu kwamba asili yake ilikuwa ni mchanga, kisha likaja tone la manii, kisha baada ya hapo ikawa ni pande la damu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema thumma yukhrijukum tifla, Mwenyezi Mungu akawatoa hali ya kuwa ni wachocho, akatupatia habari mwanzo wa uchocho. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya akatuambia wa idha balagha al-atfalu minkumul huluma, tukafahamu na tukajua kwamba baada ya marhala ya utoto ni marhala ya alhulum, ni marhala ya kubalighi, na marhala ya kubalighi ndio marhala ya ubarobaro kuanza na kuendelea mpaka kufikia miaka 30 au 32 na kuendelea kama wanazuoni walivyotuelezea. Huyu ndiye barobaro. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuelezea katika Al-Qur'anu Al-Karim. Ndugu wa Kiislamu, mabarobaro ambao kwamba tuko pamoja katika jahazi hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine atuambia Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-'alimu al-qadir. Kutuelezea marhala haya ya ubarobaro, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya hii, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mungu ambaye kwamba amewaombeni nyinyi min dha'fin, kutokamana na unyonge, udhaifu. Makusudio hapa ni pale mwanzo wewe kuingia katika kizazi, kwamba ni nutfa, ndio marhala ya udhaifu, marhala ambayo kwamba huwezi kujitetea wala huwezi kufanya kitu chochote. Marhalatu dhaf ndio marhala ya mwanzo wa binadamu. Thumma jaala min ba'di dha'fin quwwa, kisha baada ya marhala hayo ya dhaf, ya udhaifu na unyonge, Mwenyezi Mungu akakujalia marhala ya quwwa. Na hapa wanawazuoni wa tafsiri Qur'an al-Karim wanatuambia kwamba marhala haya ndio marhala ya ubarobaro, marhala ya nguvu kama tutakavyoelezea.
Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada marhala ya nguvu, akamjalia mwanadamu marhala ya udhaifu tena, ambao ni marhala ya uzee. Sasa hufikia marhala wa minkum man yuraddu ila ardhil umr, hufikia hadi mtu akarejeshwa katika umri ambao kwamba ni wa unyonge sana, akawa hawezi kujua kitu chochote. Hii ndio marhalatu sheikhukha. Kwa hivyo haya ni marahil, ni marahil ya hayati al-insan, uhai wa mwanadamu apitia katika marhala kama haya. Marhala ya dhaaf ambao ni marhala ya yeye kuwekwa katika kizazi, akapitia alaqa, mudgha, kisha baada ya hapo akaumbwa kwamba ni binadamu kamili, kisha akatolewa katika hii dunia, ikawa yuko katika marhala tutufula, marhala ya utoto. Kisha baada ya hapo anatolewa katika marhala kama yale, yapelekwa katika marhala tu alquwa, marhala ya nguvu. Kisha baada ya hapo ni marhala tu ashaykhuka, na baada ya hapo tena ni marhala ya kuaga dunia na kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio atwar ambao kwamba ni lazima mwanadamu apitie. Haya ndio marahil ambao kwamba mwanadamu huwa akija duniani hapa huwa ni lazima apitie marahil kama haya. Ni marhala ambayo kwamba ni mutalahika wa mutakamila, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia katika Al-Qur'anul Karim zamani alipowahutubia makafiri kwa khitab ambayo kwamba ni ya kusimanga, akawaambia ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara, waqad khalaqakum atwara. Ma almaqsudu bil atwar? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika amewaumba nyinyi atwara. Atwara ni marahil ya kuumba mwanadamu, marhala ya yeye katika kizazi cha mamake, marhala ya kunyanyukia katika uhai wake, marhala ya ubarobaro, wa hakadha. Waqad khalaqakum atwara. Marhala ambayo kwamba tumeyakusudia sisi baada ya kueleza marahil kama haya ya ubinadamu au uhai wa binadamu ni marhalatul quwwa au marhalatu shabab, marhala ya ubarobaro. Ndugu wa Kiislamu, barobaro marhala yake ni marhala muhimma jiddan, muhimu sana katika maisha yake. Ni marhala ambayo kwamba barobaro ni lazima atambue kwamba marhala haya ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenineemesha mimi. Ni lazima barobaro ajue kwamba marhala kama haya ndiyo marhala ya kipekee ya yeye kutengeza mahusiano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio marhala ya taalim, yeye kusoma. Ndio marhala ya kuongoza kama tutakavyoelezea. Ndio marhala ya vitu vingi sana. Ndio marhala ya kujenga nchi. Ukitaka kujua mustakbal wa umma, mustakbal wa jamii, usiangalie tharwa zake kwamba kuna mali mengi, wana dhahabu nyingi, wana fedha nyingi. La, angalia ila shababiha, angalia mabarobaro wako namna gani, angalia ila ihtimami shabab, hima ya mabarobaro. Ukimuona katika umma kuna barobaro ambao ni mutadayin, ambao ni mustaqim, barobaro amejipamba na dini, barobaro ambao kwamba ana istiqama katika dini, barobaro ambao kwamba ni alim, ana elimu, atafuta elimu, basi ujua kwamba umma au jamii kama ile ni jamii ambayo kwamba msingi wake ni mzuri. Walaksu sahih, walaksu sahih. Zamani utakapo ona jamii mabarobaro zake ni wenye kuanguka, hawana elimu, hawana fikra, wamevaana na mambo ambayo kwamba hayakubaliani na umbile la kibinadamu, hawana nahdha, hawana mwamko, basi ujue kwamba jamii kama ile ni jamii au dola kama ile ni dola ambayo kwamba itakuwa ni dhaifu na suran, ni haraka sana dola kama ile kudidimia na kumalizika, na ikiwa kunao adui kuicheka jamii kama ile. Kwa hivyo barobaro ndio unwanul almujtama, unwanul umma, ndio unwani ya umma. Barobaro ndio wenye kubeba bendera ya jamii. Barobaro ndio wenye kuibeba bendera ya da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama maudhui ambayo kwamba tutaelezea mbeleni huko, namna gani walishikamana na dini na wakainua na wakaipeleka mbele. Barobaro ndio wenye kuibeba bendera ya jihad fi sabilillahi subhanahu wa ta'ala. Mikononi mwao barobaro nusra ndio inapatikaniwa. Katika mabega yao mabarobaro ndio hadhara inasimama. Kwa mabarobaro wetu ndio matarajio ambayo kwamba tunayatarajia kwa wao sisi. Kwa sababu ya mabarobaro tutaweza kupanda kilele cha majabali, hata majabali yakiwa namna gani, lakini maadamu tunao mabarobaro tutaweza kupanda na kufanya mambo mazuri, kwani mabarobaro ndio nguzo kubwa ya jamii, ndio nguzo kubwa ya umma, ndio nguzo kubwa ya dini ya Kiislamu, na ndio siri kubwa ya nahdha ya maendeleo ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, huyu ndiye ashabu almuslim, barobaro Muislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuelezea katika Al-Qur'anul Karim katika halaka itakayokuja. Uitizame Al-Qur'anul Karim namna gani imekupatia kipao mbele. Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe, na katika halaka ambayo kwamba zitafuatia utamuona Sayyiduna wa habibuna wa qudwatuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, namna gani anamsifu barobaro, namna gani anampatia kipao mbele barobaro. Sababu ni nini? Sababu alijua kwamba dini pasina mabarobaro haiwezi kwenda mbele wala haiwezi kusimama. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallama mara nyingi sana awapatia mabarobaro umbele na kuwa na ihtimamu na wao na kuwashika. Insha Allah tuweni pamoja fil halaqati athania, tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuzungumza namna gani au amemzungumza namna gani barobaro katika maneno yake matukufu ambao ni Al-Qur'anu Al-Karim. Wa ila al-liqa fi halaqatin thaniya. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.